Kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nikienzi, yani umeona, nimekumbuka safari yangu ya kwanza jinsi nilivyokuwa nakuja. Sasa leo nilikuwa najaribu, umeona bwana, nimechukua zangu moyo mpaka Harare, nimesema ngoja ngoja niingie njia ya basi niangalie mazingira kama yako vile vile. Oya, kilichonikuta najuta. Najuta, sirudi tena na basi, najuta. Yaani mambo hayajabadilika, maisha ni yale yale, staili ni zile zile. Oya, sio poa. Sio poa. Yaani nafika nimechoka, nimechoka. Sio poa wanangu. Leo kweli Afrika wanangu, cheki shachafuka tayari mwanangu. Tafalani yani. Da. Alafu polini sasa. Hey. Hii tabu nilipataga miaka 13 iliyopita, 14, yani safari yangu ya kwanza. Lakini sasa hivi yani aya, oya babalia, hii ndo tabu watu wanaopitia hii. Udadadeki, hii ndo tabu watu wanaopitia. Watu mmenasa polini, hamna chakula, hamna nini, alafu mnaambiwa hapa kuna fulu simba. So poa. Zimbabwe we, sitakuja kukusahau. Yaani tumekwama. Alafu mtu anakuambia bwana, ile eneo kuna simba hatari yani. Na ukiangalia kweli, sema kwa sababu watu tuko wengi hapa kidogo kuna afadhali. Oh, hapa polini yani huko mzee msitu, huko msitu katikati ya pori yani. Udadadeki. Afrika yangu naipenda mimi nchi yangu. Du. So poa. Ah. Sio poa. Hii ndo inaitwa msafiri kafiri katikati ya pori. Make mmestaki hakuna naenda huku wala naenda huku yani, afu usiku hamna chakula, hamna duka, hamna chakula, hamna duka. Kweli Afrika kubabake sio poa. Mungu wewe. Hii Zimbabwe. Final na baada ya kusubiri masaa karibia matatu manne msituni hapa. Kwa hiyo final bwana, gari inakuja kuvutwa hapa, lakini mzee bara lake sio mchezo yani. Sio mchezo. Siku saa ngapi hapa? Saa 6 tulikuwa hapa toka saa 2. Sio poa. Final. Watu wanashangilia. Hii ndo Afrika, watu wanashangilia. Hey. Hey. Tunaondoka bwana. Baada ya kukwama msituni tunaondoka sasa. Aya. Hey! Hey, badala. Hey!